Boimanda amesema ya kwamba ikimpendeza Mungu katika siku hii ya leo ama katika siku ya kesho, basi tutashuhudia tukiona ratiba katika msimu ujao. Kuna kitu chochote kinapungukiwa pale tu ambapo ratiba inapochelewa kutoka, hasa kwa hizi klabu zetu ambazo ndo zenye ushindani mkubwa zaidi? Alex.
Of course sio kitu kimoja, vipo vitu vingi ambavyo vinaathirika ratiba inavyochelewa, lakini kwa sababu imekuwa kawaida kwa ratiba kuchelewa kwenye ligi yetu, tayari watu wamezoea, wameona kama ni jambo la kawaida, na ndio maana hausikii tena malalamiko, watu wakilalamika mbona ratiba imechelewa na nini, kwa sababu imekuwa endelevu. Unajua kitu unavyokifanya mara nyingi kinakuwa tabia, hata kama sivyo sheria inavyosema, lakini ukishafanya mara nyingi ndivyo, yani watu wanachukua kama ndio utaratibu wenyewe unavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kuchelewa kwa ratiba sio jambo zuri, lakini kwa sababu watu wamezoea, tayari linaonekana kama ni jambo la kawaida tu ambalo halimuathiri mtu yoyote. Lakini kuchelewa kwa ratiba kunaathiri vilabu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa wenzetu zile wiki mbili kuelekea ligi kuanza au wiki tatu kuelekea ligi kuanza, wanaanza program maalum kutokana na aina ya wapinzani ambao watakutana nao mwanzoni mwa msimu. Lakini huku kwetu inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuta ile wiki ya mwisho ndio unajua sasa ratiba yako ikoje. Kwa hiyo hata muda wa kuja kutrain, kufanya maandalizi kutokana na wapinzani ambao utakuja kukutana nao au kukaa na kuwasoma wapinzani wako, wakati mwingine inakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu timu zetu tunavyosajili zote hazichezi mechi za pre-season wazi. Yani kila mtu anacheza sehemu ya tofauti, na zingine hazionekani kabisa, na wengine hata hizo mechi za kirafiki wengine hawachezi mechi nyingi. Utakuta mtu anacheza mechi moja au mechi mbili amemaliza kazi. Kwa hiyo unakuta sasa wakati mwanzoni mwa msimu timu nyingi zinaanza kustruggle kwa sababu hawakuipata ratiba mapema, kiasi kwamba hawakupata pia muda wa kujiandaa na wapinzani ambao watakutana nao kwenye michezo labda mitano ya kwanza. Na ndio maana ukiangalia mpaka inafika labda mechi ya tano ya sita ndio timu nyingi zinaanza kubalance vizuri, zinaanza kukaa sana, kutulia na kukaa kwenye njia. Lakini hapo mwanzoni kidogo inakuwa inasumbua sana. Kwa hiyo timu zinaathirika kwa namna moja ama nyingine, ratiba kuchelewa. Lakini pia cha pili, kwa wale mashabiki, mashabiki nao wana haki ya kupata ratiba mapema, kwa sababu wapo mashabiki ambao wanasafiri na timu zao. Sasa ratiba ikishatoka mapema, manake shabiki anajua kabisa kwamba timu yangu mchezo wa kwanza itacheza sehemu fulani, mchezo wa pili itacheza sehemu fulani, mchezo wa tatu itacheza sehemu fulani, mchezo wa nne itacheza sehemu fulani. Kwa hiyo na yeye anapata muda wa kujiandaa kiuchumi kuhakikisha kwamba anasafiri na timu yake akiwa comfortable zaidi. Lakini kwa sababu hatuzingatii hilo eneo, hatuwezi kulipa kipaumbele. Lakini kimsingi unavyoandaa ratiba lazima uzifikirie timu ambazo zinashiriki kwenye ligi, halafu pia uwatazame mashabiki ambao wanasupport hizo timu, ambao hao ndio ambao pia wanategemewa na hizo timu kwa kama chanzo cha mapato, lakini pia wanategemewa na hizo timu pia kuwapa support kwenye mechi zao ambazo wanacheza. Ukitoa ratiba mapema, shabiki akishajua kwamba timu yangu mimi mechi ya kwanza atacheza mkoa fulani, mechi ya pili atacheza mkoa fulani, mechi ya tatu atacheza mkoa fulani, inampa urahisi wa yeye kujiandaa na safari kuelekea kwenye hiyo mikoa, lakini pia inampa urahisi pia naye hata kuandaa pesa ya matumizi pamoja na kulipia viingilio uwanjani. Lakini kwa sababu hatulitazami hilo, haliwezi kupewa kipaumbele kwa kiasi kikubwa. Lakini eneo lingine ukiacha hao mawili ambayo nimeyataja, kuna kwenye management, yani ile cost ya timu, uendeshaji kwenye timu wakati mwingine unaongezeka bila sababu za msingi. Mfano unakuta labda sasa hivi ratiba haijatoka bado. Mashindano angao ndio yanaenda kuchezwa. Sasa kwa sababu ratiba haijatoka hatujui kwamba ligi itaanza tarehe ngapi. Lakini kwenye uongozi, ule uongozi ambao unaiendesha timu, ratiba ikishatoka mapema, wana uwezo wa kujua namna gani ama kutengeneza mpango wa wao kusafiri vizuri zaidi kwenye mechi zao za kwanza za msimu. Lakini ratiba ikichelewa sasa, wao wanakuja kukuta ratiba mwisho, kuiona ratiba mwishoni, wanashindwa kupata yale maandalizi mazuri. Unakuta sasa wakati mwingine ratiba imetoka leo, labda wiki ijayo ni ligi inaanza. Halafu labda let's say mfano Kagera Sugar yupo Kaitaba pale nani Kagera.
Mechi yake ya kwanza inaonyesha labda anaenda kucheza na Mashujaa. Alafu baada ya Mashujaa anaenda kucheza labda na Coastal Union. Alafu baada ya kutoka na Coastal Union labda anaenda kucheza na Singida. Umeelewa? Labda hizo ni mechi nne za kwanza. Na msimu uliopita mechi zilikuwa ni kila baada ya siku tatu. Sasa ratiba mfano ikatoka hivi hivi pia imechelewa na ikawa ni baada ya siku tatu, na ratiba mfano Kagera imekaa hivi kama ambavyo nimeitaja, unampa tena unawapa mazingira magumu Kagera kusafiri kwenda kwenye hiyo mikoa kwa wakati.
Tatu tatu.
Lakini ratiba ikitoka mapema tayari management inakuwa na muda hata wiki mbili tatu za kujua namna gani ambavyo utasafiri kuelekea kwenye hiyo michezo.
TV3. TV3. Game on.